Habari, naitwa Nesi Lydia. Karibuni tujifunze kuhusu afya ya uzazi na mtoto. Tunazungumzia swala hili kwa sababu afya ya uzazi na mtoto ni mpango unaolenga kupunguza na kuondoa maradhi na vifo kwa akina mama, watoto wachanga pamoja na watoto. Katika mada hii tutazungumzia baadhi ya vitu muhimu vinavyohusu afya ya uzazi na mtoto. Mada ya kwanza ni ujauzito. Inashauriwa mama unapojigundua upo katika hali ya ujauzito, hatua ya kwanza ni kwenda katika kituo cha afya kuanza kliniki ya ujauzito. Ni muhimu unapofika katika kituo cha afya utakutana na wataalamu wahudumu wa afya ambao watakupatia elimu ni namna gani ya kutunza ujauzito wako. Lakini pia watakupatia huduma mbalimbali kama vile watacheki kiwango chako cha damu, watacheki shinikizo la damu, lakini pia wataangalia kiwango cha sukari, lakini pia wataangalia hali ya mtoto aliye tumboni kwa kucheki umri wa mimba, wataangalia pia mapigo ya moyo ya mtoto. Kitu kingine wataangalia kama una magonjwa ya kuambukiza ambayo yanaweza yakamuathiri mtoto aliye tumboni, magonjwa kama magonjwa ya zinaa pamoja na virusi vya ukimwi. Hivyo tunashauri mama anapojigundua kwamba yeye ni mjamzito ahudhurie kliniki, na inashauriwa angalau mara 8 katika kipindi chote cha ujauzito. Maana yake ni kila mwezi inatakiwa uhudhurie katika kituo cha afya. Kitu kingine ni mtoto azaliwe wapi. Inapofika wakati wa kujifungua, mama anashauriwa aende katika kituo cha afya kwa ajili ya kujifungua, iwe ni kituo cha afya, zahanati au hospitali. Atakutana na wahudumu wa afya ambao watamsaidia endapo ikitokea amepata shida yoyote au tatizo lolote wakati wa kujifungua. Inakuwa ni rahisi wataalamu wa afya kukusaidia kwa sababu hospitali kuna wahudumu wa afya pamoja na vifaa vya kutosha endapo ikitokea umepata shida yoyote. Haishauriwi au ni hatari mama kujifungua nyumbani. Ni hatari kwa sababu endapo utapata complication yoyote, endapo utapata shida yoyote wakati wa kujifungua, unaweza ukahatarisha afya yako au uhai wako kati yako wewe na mtoto, kwa sababu nyumbani hakuna wataalamu au hakuna watu ambao wana ujuzi na hakuna pia vifaa ambavyo vinaweza vikakusaidia wewe endapo utakutana na changamoto kama vile kushindwa kupushi mtoto au umepoteza damu nyingi wakati wa kujifungua, hivyo inaweza ikapelekea hatari katika uhai wako. Kingine tutakachoenda kukizungumzia ni kuhusu unyonyeshaji. Maziwa ya mama ni muhimu. Ni muhimu kwa sababu mtoto anaponyonya yanamkinga mtoto asipate maradhi, yanamkinga mtoto asipate magonjwa ya aina yoyote. Pia maziwa ya mama ni muhimu kwa sababu ni lishe, inamfanya mtoto apate virutubisho mwilini. Inashauriwa maziwa ya mama, mtoto apate maziwa ya mama mpaka atakapofikisha miezi 6 bila kuchanganyiwa chakula cha aina yoyote. Pia baada ya kufikisha miezi 6 inashauriwa mtoto achanganyiwe baadhi ya vyakula ambavyo vinampa virutubisho ili aweze kukua vizuri na asipate pia magonjwa. Vyakula hivi unaweza ukamsagia matunda, mboga mboga pamoja na kuku. Hii itamsaidia mtoto kuongeza virutubisho mwilini. Na katika uandaaji wa chakula cha mtoto, tuhakikishe tunaandaa chakula cha mtoto katika hali ya usafi zaidi, ili mtoto asiweze kupata magonjwa kama vile ya kuharisha na magonjwa ya tumbo. Kitu kingine tutakachoenda kuzungumzia ni huduma baada ya kujifungua. Inashauriwa umpeleke mtoto katika hospitali baada ya kujifungua. Huwa kuna kliniki za watoto. Ni muhimu kwenda kumpeleka mtoto kliniki au wahudumu wa afya watawapatia huduma. Baada ya mama kujifungua, wataangalia hali ya mtoto, wataangalia hali ya mama baada ya kujifungua, mama anaendeleaje na mtoto anaendeleaje. Lakini pia mtoto atapatiwa kinga mbalimbali, atapatiwa sindano za chanjo ambazo zitamkinga mtoto asipate magonjwa. Chanjo hizo atakazopatiwa ni pamoja na chanjo ya kuzuia Ya kuzuia kifua kikuu, chanjo ya polio, chanjo ya surua pamoja na chanjo zingine. Hivyo inashauriwa au ni muhimu kumpeleka mtoto kliniki kwa ajili ya kupatiwa hizo chanjo pamoja na kama ana tatizo lolote mtoto kupatiwa tiba ya haraka. Lakini inashauriwa mama umpeleke mtoto kliniki mpaka atakapofikia umri wa miaka 5. Ni muhimu kumpeleka mtoto kliniki. Mada nyingine ni kuhusu uzazi wa mpango. Uzazi wa mpango ni njia inayotumika kudhibiti idadi ya watoto ambao wazazi wanahitaji kuwa nao na vipindi vya kuzaliwa kwao. Kuna njia mbalimbali za uzazi wa mpango. Baadhi ya njia hizo, njia ya kwanza ni njia ya vizuizi. Njia hii hutumika wakati wa tendo la ndoa, na mfano wa njia hii ni kondomu ya kike na ya kiume. Njia ya pili ni njia ya vizuizi vya hormones. Njia hizi ni lazima mama aende katika kituo cha afya, na mfano wa njia hiyo ni njia ya sindano, njia ya vidonge na njia ya vipandikizi. Na njia hii anatumia mwanamke peke yake, hutumika kwa kupandikiza hormones katika mji wa mimba. Njia nyingine ni njia ya kalenda. Njia ya kalenda ni njia inayotumika kwa wanandoa kutofanya tendo la ndoa wakati wa siku za hatari. Njia nyingine ni njia ya upasuaji. Njia ya upasuaji ni njia ya kudumu na inatumika kwa mwanamke au mwanaume. Njia ya upasuaji inatumika kwa upasuaji mdogo, lakini kwa mwanamke njia hii hutumika kwa kufunga mirija ya uzazi. Aidha, njia ya uzazi wa mpango ni muhimu kwa ajili ya afya ya mama. Inashauriwa angalau miaka 3 kabla ya kupata mimba nyingine. Angalau usubiri miaka 3 kabla ya kupata mimba nyingine ili kuweka afya ya mama iwe sawa pamoja na mtoto. Lakini pia inaleta fursa kwa mwanamke kama fursa za kazi na kuongeza kipato kwa familia. Kitu kingine inainua pia hata uchumi wa familia pamoja na taifa kwa ujumla. Hivyo tunashauri tutumie uzazi wa mpango ili kuhakikisha afya ya mama inakuwa salama na maendeleo pia ya familia. Asanteni kwa kunisikiliza. Bye.